Kuna jamaa mmoja alikuwa anateseka sana na pombe. Kwa kweli alikuwa anakunywa, analewa. Sasa siku moja akawa amekunywa sana, akaamka asubuhi akakuta kreti liko hapo pembeni yake, chupa ziko hapo. Akaanza kujuta, ee Mungu, kwa nini mimi nakuwa mlevi kiasi hiki? Kwa nini hali yangu inakuwa mbaya hivi jamani? Kuanzia leo hakuna kunywa tena pombe. Na kukudhirishia hilo, nitakachokifanya kuanzia sasa, ee Mungu, nitapasua hizi chupa kukuonyesha kwamba mimi nimeacha pombe na sitaki tena. Basi akachukua chupa zile akachukua chupa ya kwanza, pasua, chukua ya pili, pasua ukutani, chukua ya tatu, piga ukutani. Chupa zilikuwa tupu. Akachukua nyingine, piga ukutani. Akashika chupa moja ambayo haijafunguliwa, ilikuwa ina bia. Akasema wewe kaa pembeni, huna hatia yoyote. Jamani, kupambana na vilema tulivyovizoea sio rahisi kama unavyodhani. Inahitaji neema ya Mungu, inahitaji kweli kuamua kweli kweli. Lakini pia uepuke mazingira. Kama unataka kuacha dhambi fulani, epuka mazingira, badilisha, unasema badilisha battlefield, badilisha uwanja wa mapambano ili uweze kushinda. Kuna mahali ukikaa unajua kwa hakika nitaanguka tu. Huwezi kusema labda nataka kuacha pombe, afu unaenda kukaa baa pengine na marafiki zako mnapiga story eti unataka kuacha pombe. Hivi unaijua ofa wewe? Mtu atakuja mtu hapo ambaye anasema jamani, kunyweni mnachotaka. Na hapo umeshatangaza, ee Mungu, mimi nataka niache pombe niwe mwema. Sio rahisi, sio rahisi. Kwa hiyo wakati unaanza kupambana na dhambi zako, unataka kuachana na vilema ulivyovizoea, epuka mazingira, epuka mazingira ili uweze kushinda. Angalia unapigania wapi. Uwe kama mwewe. Mwewe anajua kabisa nikipambana na nyoka nikiwa kwenye ardhi, nyoka atajisokota na mimi tu. Kwa anachokifanya anampandisha juu, anambadilisha battlefield, anampandisha juu ili aweze kumpiga vizuri, aweze, kwa sababu nyoka ana shida ya gravity, anaogopa kudondoka, lakini mwewe gravity kwake sio issue sana, mabawa anaruka tu vizuri tu. Kwa hiyo na wewe tambua ni wapi ambapo utapigania vita vyako utashinda. Badilisha uwanja wa mapambano. Kuna marafiki ambao wanakupeleka kwenye ulevi, kuna marafiki wanakupeleka kwenye dhambi. Lazima ujue namna ya kuwakwepa. Bila hivyo, utatoka kwenye kifungo cha dhambi ambayo inakutesa, ambayo pengine inakufanya hata maendeleo huna chochote. Yani umekuwa ni mtu wa chini, yani ni mtu, yani hata huwezi kujenga kitu chochote kwa sababu yani kila unachokifanya, kila unachokishika, yani unakimbilia kwenye pombe, pengine kwenye uzinzi, kwenye uasherati au kwenye dhambi nyingine yoyote ile, kilema chako jinsi unavyojijua wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima ubadilishe marafiki. Unajua anaye aliko kwenye sherehe ya nyani wakati wa kucheza mziki asilaumu kwamba ameguswa na mkia. Nyani wakicheza mikia lazima itaruka huko na huko. Kwa hiyo lazima utaguswa na mkia tu. Kwa hiyo marafiki zako ambao uko nao wana uwezo wa kukurudisha kwenye dhambi. Kwa hiyo uangalie vizuri vita hivi unavyopigana, unapigana ukiwa na nani. Siku njema.